Siku ya tarehe 15 Julai mwaka 1997 ni siku ambayo dunia haitaweza kuisahau kutokana kwamba iligubikwa na hali ya sintofahamu. Majira ya saa 3:21 asubuhi, mwanaume ambaye baadaye alikuja kufahamika kama Andrew Cunanan, ambaye kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, huyu mwanaume alizaliwa Agosti 31 mwaka 1969 akiwa ameshikilia bunduki yake aina ya Taurus PT 100 majira ya saa 3:21 kama nilivyokuambia, mbele ya nyumba ya mwanamitindo anayefahamika kama Giovanni Maria Gianni Versace ambaye alizaliwa tarehe 2 Disemba mwaka 1946. Aliweza kumshuti eneo la kichwa huyu Gianni Versace ambaye kwa kawaida yake alikuwa anatoka kila asubuhi kwenda eneo ambalo linafahamika kama Ocean Drive kwenda kununua magazeti. Sasa ule wakati ambao anarudi nyumbani Gianni Versace, majira hayo niliyokuambia, narudia kwa mara nyingine, saa 3:21 asubuhi, akiwa anapanda ngazi ya nyumba ya ngazi ya kwanza kuingia nyumbani kwake, alipokea risasi moja ya kichwa na muda huo huo, muda si mrefu akakimbizwa hospitali ambayo inafahamika kama Jackson Memorial Hospital ambayo inapatikana huko huko Miami, lakini akatangazwa kuwa amekata roho muda mchache baada ya kuwa amefikishwa hospitalini hapo. Sasa link ya mtu mzima Versace na hii ni ipi? Ili eneo ambalo linafahamika kama Ocean Drive inapopatikana nyumba ya Versace au sehemu ambayo Versace aliweza kupigwa risasi. Harmonize this time around yuko katika eneo hili na amebahatika kufika katika ile eneo na ngazi ambayo marehemu Versace aliweza kupigwa risasi. Sasa huenda ukawa ufahamu kwamba Versace ni nani, lakini pia huenda ufahamu kwamba Harmonize amefikafikaje hapa, na huenda kuna vitu vingi unastahili kuvijua. Sasa kama kawaida yangu, shaka ondoa, mimi nipo kwa ajili yako na kuletea na chochote ambacho unastahili kukipata. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati wetu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kale ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock yale ma entertainment yote makali from January to December, from Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa tukikuletea yale ma entertainment fulani hivi yenye ujazo ambayo umekuwa ukistahili kuweza kuyapata. Kwa hiyo usisahau kutuponda au kutusifia kwenye comment section, na maoni yako yanakuwa ni muhimu kutokana kwamba tumekuwa tukizingatia yale maoni ambayo umekuwa mkituwekea kwenye comment section. As I told you, huyu mtu mzima Versace ni moja kati ya watu ambao walikuwa ni maarufu sana kutokana kwamba ni mwanamitindo wa kwanza kuweza kulink up fashion pamoja na music, lakini hiyo sio story. Story kubwa ni kwamba Harmonize amebahatika kufika katika hiyo nyumba ya Versace, na kikubwa ambacho inabidi kukifahamu ni kwamba nyumba hiyo, nyumba ya Versace, ndio nyumba ambayo imetembelewa sana na imepigwa picha sana kuliko nyumba zote ambazo zinapatikana North America. Kwa hiyo unaweza ukaona the way ambavyo ni moja kati ya watu ambao ameweza kufika katika eneo ambalo lina kumbukumbu nzuri. Na Versace mwenyewe, huyu Giovanni Maria Versace, ndio mtu ambaye ameanzisha bidhaa za Versace. Kila siku nasikia kwenye nyimbo wanaimba Versace Versace, cheni za Versace, vitu gani hasa. Harmonize amebahatika kufika katika nyumba hiyo ambayo inapatikana maeneo ya Miami, na ile eneo linafahamika kama nikiwemo kusogeza nalo hapo awali kwamba eneo ambalo alipigwa risasi huyu Giovanni Versace liko huko Miami, na nimekuambia kwamba ili eneo mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkahal ameweza kufika katika eneo hili linafahamika kama Ocean Drive, na kwenye nyumba ya Versace ameweza kufika pia, na ameweza kushare moment hizo kupitia katika Insta story yake mapema leo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ameweza kufika katika sehemu nzuri, na ni sehemu ambayo ina historia na huenda ikaendelea kumtengenezea connection tofauti tofauti za kuweza kuandaa mambo zake kimuziki. As you know, mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu amekuwa si mtu wa kuweza kupoteza hivi zile zinaitwa fursa, yani akikutana na fursa waga ni mwepesi wa kuweza kuitumia. So let us wait and see tuone kitu ambacho kita happen baada ya Harmonize kuwa amedondoka ndani ya mipaka ya Miami na amefika kwenye nyumba ya Giovanni Versace.
Moja kati ya nyumba ambazo zimepigwa picha sana kuliko nyumba yoyote kwa North America. Au kama unabisha, ingia kwenye Google andika kwamba the most pictured house in North America is, watakwambia kwamba ni Versace house in Miami. Kwa unaweza kuona the way ambavyo ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza ku take over this time around kwenye game la muziki wa Bongo Flava mpaka anaweza kufika kwenye maeneo makubwa, huku akiwa anaendelea na upishi wa albamu yake ambayo inafahamika kama Arizona pamoja na producer kutokea Norway, namzungumzia mtu mzima Mr. Simon Official. Lakini si tu Mr. Simon Official, yuko pia na producer kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kama Alani Alande. Wapo kwenye upishi wa album ya mtu mzima Harmonize Monenga Jeshi Tembo, ambayo wengi tunaamini ndio album yake ya pili, na hii album inafahamika kama High School. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini kikubwa as I told you kwamba nategemea kwamba kuna maoni yako, utaweza kunidropishia maoni yako kwa comment section. Kula kushare na kusubscribe utakuwa umetisha kinoma noma. As we all know kwamba mtu mzima Jeshi this time around anategemea siku ya tarehe 9 Oktoba akafanya show yake ambayo ataifanya Los Angeles, na as we all know siku ya tarehe 3 ilikuwa ni tarehe 3 Septemba 2021 Harmonize alibatika kufika USA, na tarehe 4 akafanya show yake Ohio, moja kati ya show ambazo hazikujaza sana kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, lakini pia akaingia katika eneo ambalo linafahamika kama Houston, Texas siku ya tarehe 5 akaweza kufanya show yake na ilikwenda poa, ilikuwa na vibe la kutosha, wana waliweza kutokea, na tunajua kiingilio cha show za Harmonize imekuwa si kiingilio kidogo, yani kuanzia $100 mpaka $140. Unaweza kuona the way ambavyo pesa inaenda parefu, karibia 230,000 mpaka 270,000 watu wanaweza kulipa pesa hiyo. Lakini baada ya kuwa ametoka Houston, Texas, aliingia sehemu ambayo inafahamika kama Phoenix, Arizona, akaweza kufanya show yake ambayo ilikwenda poa, aliweza kutuzwa pesa mingi. Lakini akaingia Las Vegas, hii ilikuwa ni siku ya tarehe 23 Septemba 2021 na akaweza kufanya good. Akaingia siku ya tarehe 1 Oktoba kwenye tamasha ambalo linafahamika kama One Africa Music Fest na akapata nafasi ya kuweza kutuwakilisha vizuri Bongo Tanzania katika tamasha hilo. Kwa hiyo unaweza kuona the ambavyo ni wakati ambao wameweza kujitoa akili zao, mwili wao, lakini pia na nguvu zao na pesa pia kuweza kulipambania vizuri game la muziki wa Bongo Flava. Sasa kuna vitu vingi ambavyo navitegemea kwako. Sasa nitavijua vipi? Nitavijua kupitia katika comment section ambayo ni nafasi ambayo iko hapo chini, alafu mwishoni mwa video hii tutakuwa tunaenda poa. Shout out kwa net kutokea 254 Kenya, mmekuwa mkishow love, lakini wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mmekuwa ni watu ambao mmekuwa mkishow love now and then, bila kuwasahau wanetu kutokea 256 nazungumzia Uganda, mmekuwa ni wana ambao mna show support now and then, na tuna appreciate kile kitu ambacho mmekuwa mkikifanya, na sisi hatuonagi tabu kuweza kuwapa shout out wanetu ambao mmekuwa mkitokea comment zenu kwenye comment section. Shout out nyingi ziende kwa Angelina Kasembe, lakini shout out nyingi ziende kwa mtu mzima Naima na Joe, lakini pia shout out nyingi ziende kwa Amim Tindwa, shout out nyingi ziende kwa Mtoto Media, ni watu ambao wameweka comment zao kwa comment section. Shout out nyingi ziende kwa Fadhili Monohund, lakini Said Soja, Zuena Al, Biamungu Nene, Lucas Honae, lakini Istivinus Mksinibad, lakini Edward Emmanuel na Zainabo na Ngongo ni watu ambao wameweka comment zao kwenye comment section. Kwa hiyo ukidropisha comment zako, it means kwa next video tutakuja tukupe shout out. Bana, mimi sina mengi, lakini kikubwa ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.